Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trendi mtandaoni kuhusu star wa mziki JUX African Boy. African Boy jana bana amefanya tukio lake na yani, jana kulikuwa kuna matukio mengi mengi, lakini kila mmoja alikuwa anafanya tukio lake kwa wakati wake.
Wakati wake.
Jana bana kamfanyia mpenzi wake tukio ambalo mpenzi wake alikuwa hajui, yani ni kama surprise. E bana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Sana babu.
Umetembea tembea kwenye ukurasa za African Boy huyu ambaye ni JUX.
Ah, nimeona.
Jana bana ilikuwa ni Valentine.
Eh, ilikuwa ni Valentine jana.
Bana JUX akamwahidi mke wake, yani ambaye ni mpenzi wake kwa sasa, kuwa tutasafiri.
Sawa. Tutasafiri.
Lakini hakumwambia tunasafiri tunaelekea wapi.
Wapi?
Unaona?
Eh, sawa.
Yaani ilikuwa ni kama vile siku gani? Kesho Valentine bana.
Kwamba ni muhimu kwamba sasa kitendo cha kukupigia simu haihitaji kuuliza kwamba tunaenda wapi.
Ni muhimu bana, bana. Bana kesho tunasafiri, yani kesho kesho bana tunasafiri naba tukasherehekee mapenzi yetu, twende sehemu tukabadilishe mawazo.
Maana siku tunaijua.
Lakini bana JUX alikuwa na surprise yake.
Tukabalizi.
Nikamwambia jiandae, nitampitia kwake. Alivyomaliza kujiandaa nikampitia. Tupo njiani nikamwambia kuwa kuna kitu nimesahau tu, inatakiwa turudi nyumbani. Yaani inatakiwa arudi kule kwa JUX sasa kwake.
Kwa JUX sasa. Lakini mimi naona kwamba hata yeye mwenyewe mwanamke hakuona kwamba yeye ni vyovyote vile sawa.
Vyovyote vile sawa, alafu ni kitu cha muhimu amesahau.
Kurudi sawa, kwenda ni sawa. Ni kitu cha afu isoshe, unajua ile watu wawili.
Huenda ni pesa alikuwa amesahau, au ni wallet, au ni vitu ambavyo, au tiketi za ndege nini.
Amesahau waleti, umeona, au ni vitu ambavyo ulikuwa katika afu kwa sababu mtu kugeuza gari sio jambo dogo.
Si unajua ni safari. Mambo mengi. Sio jambo dogo bana.
Kwamba kugeuza gari turudi, hata kama
Kuna kitu tumeshapiga hata maili 500 hapo.
ingekuwa bajaji, kwanza lazima ujione kwamba hebu ngoja nitulizane. Hahitaji hata kuuliza kwa nini anarudi,
Kwa nini anarudi nyumbani? Kama kisingekuwa cha muhimu asingefanya asingerudi.
asingerudi. Kwa hiyo umbali tunaotembea huu tunarudije?
Naam.
Na mafoleni
Mafoleni nini, Dar es Salaam yetu ina foleni. Jana penyewe kulikuwa kuna foleni za kutosha.
sana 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 sana, kama hii barabara yetu.
Alichokuwa hafahamu yeye ni kuwa kuna surprise. Yaani mpenzi wake alikuwa hafahamu kuwa kutakuwa na surprise.
Mimi naamini kwamba mpaka ule muda inafika kwamba ni muda wa usiku, alafu isoshe labda ni simu zile za kawaida kwamba anatumia na message zile za kawaida, umeona, kwa akajua kabisa kwamba hii imeisha, yani siku imeshaisha tayari.
Imeshaisha.
Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kwenda ku celebrate tu sehemu na tunamaliza hivyo.
Alikuwa hafahamu kama nimemwandalia surprise yake. Alivyofika nyumbani na kukuta kuna surprise, kidogo azimie.
Nakubali.
Kidogo azimie.
Na unajua wakati mwingine au watu wanakuwa wanafikiria sana kwamba nifanye kitu ambacho huenda hajawahi kufanyiwa kabla. Yaani mtu anafanya kitu yani anaamini kwamba huenda hajawahi kufanyiwa kabla.
Na mpenzi, na yani na hawa mabinti, hawa wapenzi wetu. Inatakiwa tujitahidi sana, tutafute hela tu tunawafanyia fanyia vitu.
Unajua
Kwa sababu anaweza akakutana na mtu bana akafanyiwa kitu ambacho wewe humfanyaji.
kwamba hujamfanyia.
Da, mnaanza
Kwa ndio maana mengi yanayumba. Mengi yanaishia njiani kwa sababu kwamba mambo mengi kwamba naamini kwamba nimeshampata imetosha. Kumbe kuna vitu ambavyo bado vinahitajika.
Natakiwa mfanyie fanyie vitu.
Chombeza, unga.
Yaani wanawake yani ni kama unavyounga mboga, niweke chumvi, sijui niweke nini, niweke haka, niweke haka, niweke haka.
Bana. Leta hapa weka. Tena ukiangalia ni kama mchezo mmoja unaitwa draft. Naenda kunaweka hii kete hapa, unaihamisha mara hii inakuwa umeona.
Unasukuma hapa. Yaani naam. Lakini nilimwambia happy Valentine baby, pole kwa mshtuko.
Kitu cha kwanza hicho.
Kitu cha kwanza alichomweleza walivyofika nyumbani pale, akakuta kuna surprise kama ile, happy Valentine baby, pole kwa mshtuko.
Makini sana.
Makini.
Makini. Binafsi nimeipenda.
Nimetumia siku ya Valentine jana kumuonyesha ni namna gani ana thamani uwepo na thamini uwepo wake kwangu. Wewe ni mwanamke mrembo sana, smart, mwelewa, na najivunia kuwa na wewe kwenye safari hii ya mapenzi. Anajivunia kuwa na yeye kwenye safari hii ya mapenzi walioianzisha.
Yaani maana yake ni kwamba anapata vitu vingi kutoka kwake yeye.
Kwake, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa na Vanessa, kwa hiyo nadhani huyu ameongeza kitu fulani hivi kutoka kwa Vanessa na
Ni kweli kwamba ameona kwamba kuna ameongeza kitu fulani kwamba unajua kuna kitu kimoja hivi huwa kiko hivi kwamba unajua Mara nyingi tunapambana kumtoa mtu kwa mtu kuja kwako wewe, lakini sio mtu atoke kwako wewe aende kwa mtu afu pambane kumtoa kwa mtu kuja kwako wewe. Yaani ni kitu ambacho kiukweli nikikosa ina yani alichogundua kwamba huyu mpenzi wake Na Jux kwamba huyu sasa hivi ni mtu ambaye yuko kwenye hali fulani.
Mpenzi wake.
Kwa hiyo ina maana yani kwamba ameweka nguvu yake yote na akili yake yote kwamba huyu sasa hivi awe nani kwangu mimi. Umeona?
Lakini Jux alishare video hiyo. Hebu tena tukatazame surprise hiyo aliyomfanyia mpenzi wake na kisha tunarejea.
Baby. Happy Valentine, baby.
Thank you so much, my love.
I love you so much.
I love you even more.
Cheers.
To happiness.
Everything, love, happiness.
Ah, ebana ni bonge ya surprise.
Ah, yenyewe.
Kwa kweli ni surprise ambayo ilikuwa inastahili hata yeye mwenyewe ashangae na yani ashangae kwa surprise hiyo, kwa sababu hakutegemea kitu kama hicho. Lakini wadau na wenyewe hawakuacha, hawakukaa kimya, wakashusha mambo yao kwenye page hiyo ya Jux.
Jux.
Wambea watapata tabu sana, wape sura yaishe, kwa sababu si unajua Jux hajamuonyesha sura wala nini, wala hajamposti wala hajamtaja jina lake ni fulani.
Hajamuonyesha sura.
Kwa hiyo bado iko kwenye mabano, bado tunakunyua tujue ni nani, lakini
Mpaka utaje, Jamani, unajua ukiangalia hii video vizuri unatamani labda hivi uisogeze uipandishe juu ili uweze kuona, uone.
ili uone vizuri, Lakini wapi?
Ndio
Tumejaribu hapa na pale, wapi?
Sasa labda tumpe muda.
Hatujawahi kumjua jina lake. Tumpe muda, tumpe muda, labda kuna kitu ana Lakini mwingine atasema utaificha sura uso wake mpaka lini? Bado yani ni yale yale wanaozungumzia, ni yale yale yanarudia, utaificha uso wake mpaka lini? E bana Jux ba, Jux we, fanya kitu kwa mashabiki zako bana, tumuone shemeji yetu.
Tuone imani, tuone imani, tuone imani.
Tumuone shemeji yetu jamani, Jux.
Tuone imani.
Tunakukubali. Fanya kitu basi.
Ah, na tunajua akosei.
Tunajua akosei kwenye mambo kama hayo.
Lakini hata hivyo ametuacha na hamu sana.
Kuna mwingine anasema mbona kama DJ Senyorita wa Clouds, huyu DJ ni wa Clouds. Jamani hatujapata ila tunahisi. Safi sana, unahisi vizuri. Ila wanafanana fanana umbo na kimo. Huenda hata uvaaji, huenda akawa ni Senyorita. Yule Shemela Mungu amuweke miaka mingi. Shemela yetu amweke miaka mingi.
Miaka mingi.
Miaka mingi. Wazee wa kuzumu, tuambieni jina.
Tuambieni jina.
Wazee wa kuzumu, tuambieni jina.
Kama kawaida, Kama kawaida yao.
Kama kawaida. Jamani, zoom basi mtuambie jina. Tumeshindwa sisi huku.
Tunasubiri, tunasubiri.
Jamani, tutakufa na pressure.
Tunasubiri.
Jux, fanya kitu, fanya kitu Jux. Sura yake. Jamani, shi. Kwa hiyo hadi mpaka utuambie kilichotokea. Kweli bana Jux bana, tuonee huruma. Tuonee huruma. Da, kweli kako unafaidi. Sio kwa shepu. Uno. Sio kwa shepu na uno. Shemeji yetu ana shepu na uno.
Au anaonekana yuko vizuri. Yaani unajua wanasema hivi mtu mwingine anajulikana.
Mpenzi msikilizaji wetu, hebu shusha komenti yako hapo chini ya hiyo video ili tuweze kushare mawazo yetu kwa pamoja. Asante kwa kuweza kutazama Safi Online.